Na afya mnatafuta pesa. Kuna siku unatakiwa wewe na pesa zako utafute afya. Pointi kali.
Na hapa katika maadhimisho haya THPS tumejipanga kihalisia pamoja na ofisi yako.
Ndio.
Tunatoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, banda letu linalofuatia, lakini pia tunatoa huduma ya upimaji wa VVU kwa walengwa. Lakini mbali na hapo tuna huduma mahususi kwa ajili ya vijana. Kama tunavyojua kwamba vijana kundi la miaka 15 24 bado halijafikiwa kiuhakika na huduma ya upimaji. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba huduma hii inapatikana, lakini pia mbali na hapo tumeleta walengwa husika, yani vijana ambao wanakuwepo pale kuhakikisha uhamasishaji unatolewa kwa umakini zaidi. Lakini mbali na hapo tunatoa tohara kinga ambayo inafanyika kwenye banda letu ambalo utalipitia baadaye la mwisho katika uwanja huu. Lakini mbali na yote kuhakikisha kwamba sisi kama THPS kupitia mradi wetu wa Afya Hatua na ukifadhiliwa na PEPFAR CDC, basi huduma hizi zinapatikana katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa uhakika na kwa umakini zaidi.
Mimi nafikiri kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri inayofanyika, kwa kazi ambayo mnaifanya. Lakini la pili tuseme kwamba sisi tunashukuru. Raymond nafikiri tuliongea. Tulisema ni vizuri kuwa na maeneo kama haya, kwa maana kwamba watu wasikimbilie sana kwenye yale maeneo ambayo yanatoa tablets au yale maeneo ambayo yanatoa injection na kadhalika. Watu wakimbilie kwenye yale maeneo yanayotoa elimu, kwa sababu elimu nahisi ndio tiba ya kwanza, alafu kupima ndio tiba ya pili, alafu inayofuata kushauriwa, alafu ya tatu ndio kama ni vidonge, kama ni kufanya kitu gani. Lakini mimi nafikiri kama watu wangekuwa wanatumia nafasi hii zaidi ya kupata elimu, kuna mambo mengi sana ambayo tungeweza kuepuka. Lakini nataka nichukue nafasi hii vile vile kusema kana vile kuna watu wanafikiri ukimwi umeisha. Mimi ninavyofikiri, unavyoona ona na ninavyotembea tembea na ninavyoona watu, ninafikiri wanafikiri kwamba ugonjwa, wewe bwana vipi? Unafikiri ugonjwa umeisha huko?
Nafikiri ugonjwa bado upo.
Na huko makini nao vya kutosha?
Yes, na kwa sababu sisi kama THPS kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 6 mwaka huu ndani ya mkoa wa Shinyanga tumepima zaidi ya watu 200,000. Na katika hao zaidi ya watu 4,000 wamekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo inaonekana bado tatizo liko kubwa. Yaani ndani ya miezi 9 tumepata zaidi ya watu 4,000.
Na matatizo makubwa sana yako kwenye maeneo ambazo ni centers. Yako kwenye maeneo ya machimbo, kule ni tatizo kubwa, na kwa hiyo niwaombeni kabisa pamoja na maelezo mlioyatoa hapa vizuri, lakini tuwaombe sasa hivi. Moja ya miji, kwa mfano ukikuja hapa Shinyanga, Shinyanga unaweza kukuta mji huu ukiuangalia ni almost underpopulated, yani kama mji ambao hauna watu wengi. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna style ya mkoa kama Shinyanga kuwa na center nyingi. Ukienda center kama ukienda Segese ni zaidi, pilika zake ni zaidi ya hapa mjini. Ukienda sehemu kama maeneo kama Mhunde, pilika zake ni zaidi ya hapa mjini. Na kwa hiyo niwaombeni sana mtusaidie. Na kama mlivyosema, mnavyoenda mkiwa kwa staili ya vijana vijana wenzenu kidogo wanawasikiliza, oya oya, hapo nafikiri wanaweza kuelewa mambo ni magumu. Lakini ukianza kusema wewe mtoto njoo hapa, akikuangalia na anasema kwamba wewe umepitwa na wakati. Sasa sijui huu wakati ya mimi mzee na mtoto nani amepitwa na wakati. Mimi na miaka 20 nafahamu wakati, wewe ukiwa hauko duniani. Leo hiyo unakuja unasema mimi nimepitwa na wakati. Aliyepitwa na wakati ni wewe. Na kwa hiyo mimi nafikiri ni washukuruni sana, lakini nitoe wito kwamba ugonjwa wa ukimwi bado upo na magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa style, kwa sababu a center of problem ni masuala ya ngono. Hapo ndio problem. Na sasa hayo kwenye ukimwi bado yapo, na nafikiri Raymond ataniambia leo nilikuwa nasikiliza maelekezo nikaambiwa vile vile na homa ya ini. Homa na ini swala hilo hilo, njia kama hiyo hiyo ya maambukizi ya ukimwi. Na kwa hiyo ni vizuri vijana wetu mkachukua tahadhari. Lakini jambo la kushukuru sasa, wakati magonjwa haya, ugonjwa huu wa ukimwi ulipoanza kusemwa, ilikuwa inafikiri kwamba ukiupata ugonjwa huo maana yake ni bye bye na kila mtu anakukimbia. Lakini kwa sasa hivi inaelezeka kwamba ukiweza kuutambua mapema na ukaweza kufuata masharti yake, bado unaweza kuishi. Mathalani kama una miaka, kama kuna watu wanaishi na miaka, watu wanaishi nao miaka 20, kwa sababu kuna washuhuda wanasema wamekaa sasa miaka 20 na ugonjwa huo. Sasa kama wewe uliupata ukiwa na miaka 40, Ukiupata tu, ukiishi miaka 20 ukafa ukiwa na miaka 60, watasema umekufa uzee, au watasema kwamba umekufa kwa ajili ya ugonjwa wa nini. Na kwa hiyo mimi nafikiri watu wajitahidi kufuata nini? Kufuata masharti haya ya kujitunza, lakini unajua ugonjwa huu upo hapo katikati kama umesahaulika sahaulika. Lakini mimi nawashukuruni sana. Lakini vile vile juu ya swala la tohara, tohara kinga, nafikiri hilo jambo lisiwe kwamba ni siri. Na najua sasa hivi linakuwa wazi kwa sababu watu wamekuja kugundulika hawafanyi tohara. Badala yake wanafanya tohara kwa watu wasiostahili, wanaacha kufanya tohara kwa watu wanaostahili. Sasa ndio another problem. Sasa hiyo nafikiri ingelikuwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanaohusika na tohara ni wanaume, wanawake hawahusiki na nini? Hawahusiki na hiyo. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, tutaendelea kuwasiliana, lakini pale ambapo mnaona kwamba mnahitaji hamasa ya ofisi zetu, basi sisi tuko pamoja nanyi.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Lakini pia wale vijana wanaocheza mgambo you are played.
Shirika la THPS tuna implement mradi wa Afya Hatua. Mradi wa Afya Hatua ni mradi ambao unafadhiliwa na PEPFAR kupitia CDC na tuko katika mikoa minne katika Tanzania. Tunafanya Shinyanga, lakini pia tunafanya kazi Tanga, Kigoma na Pwani. Leo hii tuko hapa katika viwanja vya Kambarage Shinyanga ili kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Shinyanga kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za afya zinawafikia wananchi wa mkoa wa Shinyanga. THPS kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, lakini pia na ofisi za halmashauri mbalimbali katika mkoa wa Shinyanga, tuko hapa kutoa huduma mbalimbali, na huduma ambazo tunazitoa hapa, tunatoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia tunatoa uchunguzi wa saratani ya matiti. Vile vile tunatoa huduma za tohara, tohara kinga kwa wanaume ambao wanahitaji huduma hizo, lakini vile vile tunatoa huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi kwa wananchi wote ambao wanahitaji huduma hizo hapa kiwanjani. Pia tunafahamu tuna changamoto ya magonjwa ambayo yasiyoambukiza, hivyo tunatoa huduma ya upimaji wa blood pressure. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba tuna changamoto kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana. Kwa hiyo THPS tunatoa huduma rafiki kwa vijana ikiwemo upimaji wa virusi vya ukimwi, utoaji wa dawa kinga, lakini pia na kutoa elimu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia maambukizi ya ngono na magonjwa mengine mbalimbali. THPS tumekuwa tukifanya kazi mkoa wa Shinyanga kuanzia kwa muda mwaka wa tatu sasa, na tunafanya kazi katika vituo 92 katika mkoa wa Shinyanga chini ya mradi wa Afya Hatua kama ambavyo nimesema mwanzoni. Na tunafanya kazi katika halmashauri zote 6 za mkoa wa Shinyanga, na tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu kuhakikisha kwamba huduma za kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi zinaboreka katika mkoa wa Shinyanga. Na maeneo ambayo hasa tumejikita ni kushirikiana na serikali kwenye kufikia mapambano ya virusi vya ukimwi na kufikia zile 93 95 95 3. Lakini pia tunatoa huduma za kupambana na ukatili wa kijinsia, lakini pia na huduma kwa mabinti balehe na wasichana vijana tunaita Dreams. Lakini pia tunatoa huduma za kifua kikuu kuhakikisha kwamba wale wanaishi na virusi vya ukimwi wanapimwa kifua kikuu, na wale wenye maambukizi ya kifua kikuu wanaanzishiwa dawa. Nikija kuzungumzia kuhusu huduma za HIV na ukimwi, tunahakikisha kwamba wananchi wanapima virusi vya ukimwi na wale ambao wamekutwa na maambukizi wanaanzishiwa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Wale ambao hawajakutwa na maambukizi wanaunganishwa na huduma mbalimbali za kuzuia kwamba wasipate maambukizi mbeleni. Kwa wale ambao wameshaanzishiwa dawa tunawafuatilia na kuwapa huduma mbalimbali kama kuwapa dawa za kuzuia kifua kikuu, lakini pia kuwachukua damu na kuangalia ufuasi wao katika matumizi ya dawa Na kuona kwamba je, virusi wameweza kufubaza virusi au hawajaweza kufubaza virusi. Na hilo ili kwa kufanikisha hilo tunahakikisha kunakuwa na ukusanyaji lakini pia na usafirishaji wa sampuli kutoka vituo vyote 92 katika mkoa wa Shinyanga na kupeleka Bugando kwa ajili ya upimaji na kuona maendeleo ya wapokea huduma wetu. Katika mkoa wa Shinyanga mpaka sasa hivi tuna zaidi ya wapokea huduma 71,000 hao wanatumia dawa za ARV, na kitu kizuri ni kwamba karibia 99% ya wanaotumia dawa wote wameweza kufubaza virusi vya ukimwi. Na faida ya kufubaza virusi vya ukimwi ni kwamba inazuia maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini ndani ya miezi 9, yani kutokea mwezi wa 10 mwaka 2013 mpaka mwezi wa 6 mwaka 2000 na tokea mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka mwezi wa 6 mwaka 2024, THPS katika mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na serikali tumeweza kupima zaidi ya watu 200,000 kupima virusi vya ukimwi, na katika hao zaidi ya watu 4,000 walikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ni karibia 2% ya ushamiri, na wote tumeunganisha na huduma za tiba na wako wanapokea huduma. Kumekuwa na changamoto ya watu kutotumia dawa kama inavyotakiwa, lakini pia kuacha dawa kabisa. Na mtu anapotumia dawa tofauti na maelekezo ya daktari, inasababia kwanza inapelekea kutokufubaza virusi vya ukimwi kwenye mwili wake, lakini pia anaendelea kuambukiza wengine. Tunachokifanya cha kwanza ni kuwaelimisha hawa wapokea huduma wetu wote umuhimu wa kutumia dawa na umuhimu wa kuendelea kutumia dawa inavyotakiwa. Lakini pia katika kila kituo tuna lay counselors. Hawa ni wapokea huduma ambao ni wazoefu wa huduma za tiba na matunzo. Hawa wapokea huduma tumewaunganisha na hawa wapokea huduma wazoefu tumeunganisha na wapokea huduma wapya ambao wanawafuatilia kwa miezi 6 kuhakikisha kwamba wanaendelea kufuatilia dawa, wanaendelea kutumia dawa. Lakini vile vile huwa tunawapigia simu kuwakumbusha siku zao za kuja kuchukua dawa. Kwa hiyo THPS chini ya mradi wa Afya Hatua ambao unafadhiliwa na PEPFAR na CDC tumeshirikiana na NASHCOP, ambayo NASHCOP ni mpango wa taifa wa kupambana na virusi vya ukimwi, magonjwa ya ngono, lakini pia magonjwa ya ini na homa ya ini. Tumehakikisha kwamba vituo vyote 92 ambavyo vinatoa huduma ya tunzo, tiba na matunzo vinapatiwa vifaa vya kielektroniki ambavyo vinasajili wapokea huduma wote kupitia vidole. Na usajili huu unasaidia kutambua na kuzuia mpokea huduma asiweze kujisajili zaidi ya kituo kimoja. Na hii imeletwa kwa sababu tumeona mwanzoni kuwa na changamoto, mteja au mpokea huduma anaanza kupata huduma kwenye kituo kimoja, baadaye anahama na kuhamia kituo kingine na anajisajili kama mteja mpya. Hivyo tunashindwa kupata idadi kamili ya wapokea huduma katika nchi yetu. Kuanza kusajili wapokea huduma wote kwa kutumia njia ya kielektroniki itatusaidia kuweza kupata idadi kamili ya wapokea huduma katika nchi yetu, lakini pia tutasaidia kuwa na mipango sahihi kama uagizaji wa dawa, lakini pia ni kiasi gani cha wafanyakazi wanatakiwa, na hivyo itaboresha zaidi utoaji wa huduma za matunzo na tiba katika nchi yetu. Pia moja ya afua ambayo inatekelezwa chini ya mradi wa Afya Hatua ambao unafadhiliwa na PEPFAR na CDC ni afua ya kuchunguza kina mama, kuangalia kama wana dalili za awali au pia kama wana dalili za kansa ya shingo ya kizazi. Na katika mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka Juni mwaka 2024, THPS tumeweza kuchunguza kina mama zaidi ya 21,700 kuwachunguza kama wana saratani ya mlango wa saratani ya mlango wa shingo ya kizazi. Na katika hao wamama 563 walikutwa wana viashiria vya awali, na katika hao wamama 552 walitibiwa. Kwa hiyo kama tusingetoa huduma hii Then zaidi ya wamama 500 labda baadaye wangepata kansa ya shingo ya kizazi, tunaita cervical cancer, na baadaye labda wangeweza kupata madhara makubwa ikiwemo kufariki. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wamama wote wanapata huduma za kuchunguzwa na kupewa huduma. Na ningependa kuwaambia jamii kwamba kansa nyingi zikiweza kufanyiwa uchunguzi wa awali zinatibika. Iwapo utachelewa kuchunguzwa na baadaye kansa ikasambaa kwenye mwili wako, hapo ndo utashindwa kuitibu. Lakini tumeona hapa zaidi ya mama 500 walikutwa na viashiria vya awali na wameweza kupewa tiba, ambapo sasa tunaamini wamama hao hawatapata tena kansa. Hizi ni takwimu za kuanzia Oktoba 2023 mpaka Juni 2024.